Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mimi sio msomi, ila nimepewa mzigo huu wa uchifu. Inawezekana mkashangaa chifu inakuwaje anasimama hapa mbele kwenye membari.
أنت يا صادق
Chifu ni kiungo kati ya jamii na serikali. Mimi niko chini kwenye jamii. Kwa muda mchache sana, kwa sababu ni muda wa swala, nataka kutoa salamu za kiongozi wetu wa mkoa wa Lindi, mkuu wa mkoa.
أنت يا صادق
Juzi Jumatano nilikuwa pale Lindi na yeye kwenda kumpa salamu za kutoka kwa chifu mkuu, Chifu Hangaya, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
أنت يا صادق
Tulikuwa Mwanza Kisesa kwenye maadhimisho ya siku ya Wasukuma pale Kisesa. Kukawa na maagizo ambayo ilibidi moja kwa moja niyapeleke kwa mkuu wa mkoa. Nikiwa kwa mkuu wa mkoa, baada ya kumpa yale maagizo ya rais, na yeye sasa alinipa maagizo ya kwake ambayo inabidi niyafanyie kazi ndani ya mkoa wa Lindi. Nafikiri maulidi hii aliifahamu au hakuifahamu sijui, lakini kitu kimojawapo alichozungumzia, chifu, kazi yako kubwa kuiasa jamii. Tumetoka kwenye maadili yetu ya Kitanzania. Waombe viongozi wa dini kila wanapokusanyika hili walizungumze. Kuna vitu vilivyopita chini chini, sasa hivi vimetokeza nje. Vijana na watu wazima, tabia mbaya ya ulawiti. Wanafika mahala wanataka kuhalalisha na kuliingiza neno la kusema haki za binadamu juu ya ndoa ya jinsia moja. Hakuna ndoa ya jinsia moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Huo ni ufedhuli mkubwa. Rais wetu amelikemea na anaendelea kulikemea, na ndio maana mizigo hiyo tumetwishwa machifu tulioko kwenye jamii. Kama kuna mtu alisikia siku ya hotuba yake rais alisema, machifu ninawatwisha mizigo mikubwa sana, mizito sana. Toka nimefika hapa sijapata kusikia shehe aliyezungumzia tabia mbaya zilizoko nchini kwetu sasa hivi za kudai haki za binadamu, eti kulawitiana kuwa ni haki za binadamu. Mashehe wangu, popote mtapoenda, rais anaomba hilo tulizungumze. Nikiwa na mkuu wa mkoa akaniambia, chifu, wewe ndio mwakilishi wa mkoa wa Lindi, ingia mahala popote, zungumza wazi wazi, nenda makanisani, nenda msikitini, nenda kwenye hadhara mbalimbali, jaribu kukemea hiki kitu. Vijana wenzangu mlioko hapo, mambo yalianza taratibu, sasa hivi yamezidi kuota mizizi, nchi inapotea, tumeharibikiwa. Masuala ya ulawiti, ndoa ya jinsia moja, maadili yetu ya Watanzania, maadili ya Wamwera mkoa wa Lindi na makabila mengine yamepotea. Tamaduni zetu zimeisha. Tunaomba tafadhali tafadhali turudi kwenye mstari wa dini. Wazee mashehe wamezungumza swala la kusoma, vijana tusome. Kijana aliyesoma sidhani kama anaweza kuingia kwenye kundi hilo la kipumbavu, ila sisi tusiosoma tunayedanganyika kiurahisi. Michezo mibaya ya kubeti, tunaacha masuala muhimu tunaenda kubeti. Mkuu wa mkoa alienda mbali zaidi, akaniambia, chifu, unajua kabila la Wamwera miaka 5 ijayo linafutika. Nikamuuliza mkuu, kwa nini? Akasema Wamwera hawazaani. Nenda kwenye hadhara yote hutakuta watoto wadogo, vijana wadogo wakuti. Nenda kwenye shule nzuri zinazojengwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Lindi unakuta darasa moja lina wanafunzi 20, 25. Nenda kwenye mikoa ya wenzetu utakuta wanafunzi darasa moja 100 wamerundikana pamoja mpaka sehemu za kukaa hazitoshi. Kwa hiyo kabila la Wamwera inawezekana likafutika kwa miaka 5 ijayo. Tujaribu vile vile kutoa elimu viongozi wa dini swala la uzazi wa mpango.
Watoto wadogo kupewa vidonge, kusoma sindano wakiwa shule za msingi, eti amalize mpaka chuo kikuu mtoto wangu asipate mimba. Anamhalalishia mtoto wake afanye zinaa ambayo ni dhambi kubwa, kuogopa kupata mimba. Hilo nalo mkuu wa mkoa amenieleza kwamba popote ninapokuwa nizungumze. Hizo ni salamu za mkuu wa mkoa. Akasema ukibahatika kuna maulidi nimeambiwa yako wilaya ya Ruangwa, kaombe nafasi, kafikisha hizi salamu pale, pana watu wengi, habari zitasambaa kwamba ni kweli serikali imeamua. Unajua serikali walichokifanya siku za nyuma, machifu walikuwepo, viongozi wote wa dini Waarabu walikuwa wanafikia kwa machifu ndio walete wakaribisha. Wajerumani wanafika kueneza makanisa, walikuwa wanafikia kwa machifu. Walijua chifu ndio kiungo cha wananchi, na walifanikiwa mashehe kueneza Uislamu, Wajerumani kueneza Ukristo, wakisimama mgongoni kwa machifu. Serikali ikapiga marufuku, lakini wameona tumepotea, kuna mambo tuliyoyapoteza kupitia mila na tamaduni zetu zimemong'onyoka, machifu tumewaacha, mashehe wanaongea misikitini na kwenye hadhara kama hizi, lakini huko nje kuna jamii kubwa ambayo haingii kanisani wala msikitini. Ndio wametuasa tuifanye hiyo kazi, kwa sababu muda wa swala umeshafika. Nisingependa niwapoteze muda wazee wangu. Hizo ni salamu za mkuu wa mkoa wa Lindi, wakati nampelekea salamu za kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Lindi. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuwahi tukaswali.